Moja ya waimbaji wanaofuatiliwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hususani huko TikTok pamoja na Instagram ni huyu binti anayefahamika kwa jina la Juju Suleiman. Eh bwana, huyu binti ni binti wa Kibembe na hadi sasa hivi bado tu ana umri mdogo, lakini mabalaa analolifanya TikTok, klipu zake kuchezwa na watu wengi sio balaa ndogo sana. Eh bwana, huyu binti ni mwimbaji wa kwaya, anatumika kwenye kwaya moja pale Indianapolis, maana Indianapolis ndipo anapokaa, lakini mara nyingi sana kwenye social media amejikita sana na mambo ya uimbaji wa live. Anachukua simu yake anaweka pembeni, anakuwa anafuata miondoko ya beats zinazolia kwenye redio, akisha anakuwa akiimba live. Kwa uimbaji huo umeweza kufurahisha karibia watu wengi sana duniani.
According to your knowledge and your will for me, what you say you have done, I just need to align. Oh, because you are not a man that changes your mind. Oh.
Ikiwemo pia waimbaji wa Injili kutokea Tanzania wanaofurahishwa na kazi zake, ikiwemo pia aliweza kupita na challenge ya nyimbo ya Christian Bella.
Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala fadhila, ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto.
Ambayo nyimbo hiyo pia ilipendwa sana na watu wengi sana duniani kote, ilipata challenge nyingi. Lakini kinachozidi kushangaza karibia watu wengi sana ni kwa nini huyu binti hatumii nyimbo zake, haandikiwi nyimbo wala harekodi nyimbo zake akazitoa peke yake, akawa na channel YouTube au platform zingine ikiwemo pamoja na Apple Music, Spotify, kama wasanii, kama msanii anayejitegemea. Hichi ndicho kinachojiuliza karibia watu wengi sana, ni kitu gani hasa kinachotokea au kinachoendeka kwa huyu binti mdogo sana mwenye kipaji cha uimbaji. Unaweza ukadondosha kwenye comment hapo ni nini hasa kikawa sababu ya huyu binti kuto kuimba nyimbo zake peke yake, yani akaingia studio akatoa nyimbo ya kwake peke yake. Je, sababu inaweza ikawa hana waandishi wa muziki au ni kitu gani hasa kinachosababisha binti huyo kuto kujionyesha sana kwenye public au kuingia rasmi kwenye sanaa ya muziki? Unaweza ukaandika hapo kwenye comment. Ili kupata taarifa kama hizi, tafadhali tunaomba uweze kutufollow, like, comment, pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Na mimi naitwa Omri Amegena Yuji sana, hii ni OMRIAMA JL. Hakikisha tu unatufollow, like, comment, pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante.
Hello friend, this is OMRIAMA JL. After this video, make sure you like, share and comment and turn off the post notification, and also go TikTok, Instagram and Facebook also for watch more video for JL, J, OMRIAMA JL.